35.
35.
Korani inasema hivi: enyi mlioamini,
Korani ivuga ngo: ati mwebwe mwizeye, atawe bivuze abayisilamu, mwubahe Imana,
inasema Waislamu, mcheni Mwenyezi Mungu na tafuteni njia ya kufikiria pepo yake.
Kandi murondere inzira yo gushika mu ijuru ryiwe.
Unaona sasa, ni kusema pamoja na kuwa ni Waislamu, lakini wanaambiwa watafute njia ya kufika.
Uravyumva rero? hamwe no kuba ari abayisilamu, Barabwiwe ngo barondere inzira ishika.
Sasa sisi Wakristu hiyo njia tunayo tayari.
Rero twebwe abakristo iyo nzira turayifise, twarayironse.
Sasa watatafutaje na wakati sisi tunajua tuko nayo na wenzetu wanaendelea kutafuta?
Ne twebwe borondera gute mugabo twebwe inzira twebwe tuba turayifise, ati bobo nibo baguma barondera. Ishapitre irufatiro muri Korani ivuga ngo:
inasema hivi, Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim wala dhalin.
Arahiye. Arahiye none.
Hiyo ndo sura ya msingi katika Qur'an.
Ati ico iyo niyo chapitre y'urufatiro muri Korani.
Na kama haujui hii sura, hausali chochote.
Ico gice utakizi ntaco ufise, uba uriko urasenga.
Kwa hiyo ukisoma mstari wa 6 na wa 7,
usomye rero umurongo wa 6 n'uw'indwi,
ile wakati wanafunga swala,
igihe bafunga swala njo
kule kufanya hivi, wako wanasali,
kirya gihe rero bariko barasenga,
wanasema hivi: Mwenyezi Mungu tuongoze njia iliyonyooka.
Aha ngo bavuga ngo: Mana turongorere mu nzira igororotse,
njia ya wale uliowaneemesha.
Ngo inzira y'abaha abandi wagiriye ubuntu.
Sema Waislamu hawajaneemeshwa bado.
Ati rero abayisilamu bisigura ko bataragirwa ubuntu.
Kwa hiyo maandiko yanaonyesha kwamba wanatafuta njia, tuongoze njia iliyonyooka.
Ati vyanditswe vyerekana ko bariko bararondera inzira ngo turongorere mu nzira igororotse.
Mara nyingi tunawauliza, sasa ni siku gani mtaipata hiyo njia?
Igihe rero kenshi turababaza, ni ryari muzoronka iyo nzira?
Hawana majibu. Yesu akamjibu, mimi ni njia na kweli na uzima, yani uhai. Hakuna awezaye kwenda kwa Baba ila kwa kupitia kwangu. Bwana asifiwe.
Amena.
Hii ndiyo njia Yesu amesema hakuna mtu ataenda kwa Mungu.
Ati niyo nzira Yesu yavuze ko ata muntu ashobora kuja ku Mana. Ndabaramukije mwese, ndabahaye ikaze abakunzi ba Arimaso TV. Nizera ko muri amahoro, nizera ko muguwe neza, nizere ko aho muri naho muherereye mumerewe neza. Ni Pasiteri Safari Ntunzwe n'Imana, nkuko musanzwe mumenyereye mu biganiro bitandukanye vya Arimaso TV, Himbaza Time, tubirabire hamwe egome kandi tubirabire hamwe nanone nico kiganiro turimwo, ikiganiro kigera kure cane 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 gose. Narabemereye yuko ata buryo na bumwe ntazokora, ataco ntazokora kugira ngo tubazanire egome ibikenewe kandi vyiza bishobora kubafasha, bishobora kudufasha twese kugira ngo bikunde twige, twumve, tumenye, dutahure, kugira ngo bikunde tumenye ingene dushobora kwigenza. So dufise umutumire adasanzwe kandi nizera kandi nibaza ko muzobona kenshi hano kumbonesha kure yacu ya Arimaso TV. Ikiganiro ni tubirabire hamwe. Mbega uwo mushitsi wewe ninde? N'umushitsi adasanzwe nyene. Wumvise mvuze umushitsi adasanzwe, n'umushitsi adasanzwe. Muri iki kiganiro tubirabire hamwe turaza kurabira hamwe byinshi. Mutubabarire ko haheze iminsi itari mikeya mutabona kino kiganiro kijanye n'inyigisho zijanye n'ibintu vy'abamizirima. Egome haheze iminsi itari mike mutabona iki kiganiro muri tubirabire hamwe. Murazi ko mu minsi iheze twariko turasigura Korani, turiko turerekana ukuri kwanyegejwe canke kwahishijwe abayisilamu. Ubwo rero mu ntumbero yo kuvuga no kubwira ubutumwa bene data abayisilamu kugira ngo nabo baronke agakiza bihane, niyo ntumbero yacu, niryo hangiro Dufise. So dufise rero umutumire adasanzwe yabaye umumizirima kandi umwanya muremure cane, ashobora kuba yavukiye mu idini, sindabizi neza, kumbure araza kubitubwira, turaza kumubaza atubwire ingene bimeze, byinshi araza kubitwibwirira. Nuko none umutumire ninde? Kaze uramutse abakunzi bari Maso TV ubwa mbere, kaze.
Nashukuru kupata nafasi kama hii. Mimi naitwa kwa jina la Ahmadi Rajabu, kwa jina la Kikristu naitwa Filipo. Filipo, Philippe wa Francia wanaita Philippe. Kwa hiyo mimi nimezaliwa kwenye dini hii, si kwamba niliingia, nilizaliwa humo na nilipima kusoma kidogo sana masomo ya dini, lakini nilipata neema baadaye ya kumpa Yesu maisha yangu wakati nimeanza kusoma sekondari, na niko mpaka leo ndani ya Kristo, tena ni mhubiri, mwalimu, na nashukuru kupata nafasi hii kupitia watumishi wa Mungu ambao wamenialika ili kutoa masomo mbalimbali. Kwa hiyo nakukaribisheni, na kwa upande wa Waislamu ninawasalimu, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Tunafikia kipindi kizuri kama hiki na tunaweza kuanza somo ambalo limeandaliwa kwa leo.
Unaposema kama wewe ni mzaliwa wa dini, inamaanisha kuwa wewe una vitu vingi ambavyo unaelewa katika hii dini.
Ninavyo, si vingi sana, lakini ni vichache ambavyo ninavielewa katika dini hii. Na katika mwenendo tutaenda tunaelewa kimoja baada ya kingine kadiri ya jinsi Mwenyezi Mungu atatuwezesha.
Ulipookoka ukabadili jina.
Bo, sikubadili jina. Wakristo hawana hizi tabia za kubadili jina, isipokuwa anaweza akakupa jina lingine la kuongezea labda, lakini majina yako yanabaki ni yale yale.
Sinaitwa Filipo.
Naitwa Filipo. Sikubadili kwamba nabadili, niliongeza jina. Kwa sababu lile jina nilipewa na wazazi, kibinadamu linatakiwa liheshimiwe. Isipokuwa linaongezwa lingine, kama vile Ibrahimu, baba yake alimpa jina Abraham. Lakini Mungu akaweka ile hash katikati akasema Ibrahimu. Ni kama vile pia Petro alikuwa anaitwa Simoni. Lakini Yesu akamuongezea jina linaitwa Petro. Ni kusema akaitwa Simoni Petro.
Kwa hiyo majina yote sasa hivi watu wakuitaje?
Mimi utaniita tu Amadi, Filipo. Wengine wananiita Filipo tu, wengine wananiita tu Amadi, hivyo hivyo kawaida. Kwangu mimi naona sio shida.
Wakati unatoka Muislamu, ni kitu gani kilikusukuma? Umeona nini? Umeelewa nini ikasababisha utoke kwenye dini hiyo?
Mimi katika kutoka nilisikiliza neno la Mungu. Wakristo walikuwa wanahubiri. Niliokoka wakati niko kwa masomo. Ilikuwa kila muda tunapewa nafasi ya kwenda kwa masomo, wanaita wanafunzi wote wanakaa, kisha wanaanza kuwahubiri. Wanatuhubiri. Katika kusikia nilianza kwenda na pambanua polepole. Nilikuja kuamini labda nyuma ya miaka 5. Ndio nikaamua kumpa Yesu maisha yangu, maana nilienda nachunguza, nilienda na tofautisha, nilienda naelewa kitu kimoja kimoja polepole mpaka nikasema ninampa Yesu maisha yangu. Kwa sababu mimi nilikuwa na moyo mgumu, haikuwa kazi rahisi kukubali mambo ya Wakristo. Lakini polepole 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 nilikuwa naenda nasikia polepole, nikaenda nasikia, mwisho nikasema ah, hapa pana ukweli, siwezi kubaki nafanya moyo mgumu wakati nimeshasikia ukweli. Na si mimi peke yangu, palikuwa na wengine ambao wao walisikiza tu mara moja, mara ya pili wakawa wameelewa, wakampa Yesu maisha yao. Lakini na mimi kwa sababu niliendelea nasoma masomo ya Wakristo, nikaenda nasikia polepole polepole, nikajua kupambanua na nikakubali, nikamwamini Yesu.
Bakunzi ba Arimaso TV, Uyu ni Hamadi, mu yandi mazina ngo ni Philippe. Sasa tugomba tumuhe akaryo atangure atwigishe. Uyu munsi ngomba mbe umusobanuzi, ndaza kumusobanurira, ngerageza gushira mu Kirundi ivyo aza kuba ko aravuga, cyane ko tuzi ko hari abantu benshi kumbure bashobora kuba badatahura Igiswahili, ariko ndazi ko abandi benshi nabo cane barumva urwo rurimi. So dushaka rero utubwire, mbega uyu munsi muri iyi minota 15 tujye twinjiremwo umutwe w'ijambo canke mada, uyu munsi ugomba kutwigisha iki? Ugomba kubarira iki Abayisilamu? Tugomba turabire hamwe iki muri kino kiganiro? Tubirabire hamwe.
Mada ambayo nimeandaa ni mada inasema njia ya kwenda mbinguni. Watu wanaamini lakini wataishia wapi?
Titre canke umutwe w'amajambo ariko aravuga ngo ni inzira yo kuja mw'ijuru, nivyo tugomba kurabira hamwe. Mbega igihe c'iherezo kigeze, abantu bo bazoherera hehe?
Sawa. Kwa kutokana na njia ya kwenda mbinguni,
Bivanye n'inzira yo kuja mw'ijuru,
sisi tumejifunza na tumeelewa kwa maandiko ya Biblia.
Twe twarize turatahura bivanye n'ivyanditswe vya Bibiliya.
Tumeelewa njia maana yake nini.
Twatahuye mbega inzira ni iki.
Kibinadamu njia ni mahali kwenye unapita kutoka fasi kwenda pengine.
Mu buryo bw'umwana w'umuntu n'ahantu uvuye hari n'ahandi hantu ugiye.
Maanake unapita
Ni ukuvuga ngo urarengana kugira ngo ugere ahantu ugeze.
ili ufike mahali Sasa ni hapo, hiyo ndio inaitwa njia.
Naho rero iyo niyo yitwa inzira.
Na sisi tuko duniani,
Natwe turi mw'isi,
tunaelekea kwenye Mungu yuko.
Iyo tuja n'ahantu Imana iri.
Sasa tunatakiwa kupita kwenye njia.
Tubwirizwa rero guca mu nzira.
Kwa hiyo na ndugu zetu Waislamu na wao na wao wanasema wana njia,
Kandi rero bagenzi bacu Abayisilamu nabo nabo bagaca bavuga ngo nabo barafise inzira.
Lakini tukichunguza njia yao na yetu tunaona inapishana,
Rero iyo dusesanguye inzira yabo n'iyiwacu, turabona ko izo nzira zitandukanye.
Zinatofautiana kabisa. Na hii ndio tunataka kuweka hapa katikati ili tuelewe kinachofuata.
Ziratandukanye kweli. Kandi iyo nzira niyo tugomba dushire ngaha hagati, hanyuma turabe ibikurikira.
Bwana Yesu kwetu tunamwita yeye ndiye njia.
Twebwe Umwami Yesu kuri twebwe tuvuga ko ari we nzira.
Katika Mathayo, Yohana 14, tukisoma maandiko,
Muri Yohana 14, iyo dusomye ivyanditswe,
Biblia inasema kwenye Yohana 14
Bibiliya ivuga muri Yohana 14
kwamba Yesu ameweka wazi,
Yesu yarabitomoye.
Amesema hivi, Yesu akawaambia, msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niaminini na mimi.
Yavuze ngo:
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama isingalikuwepo ningeliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Mimi nikienda kuwaandalia mahali, nitarudi na kuwakaribisheni kwangu, ili mimi niwe, ili nanyi muwe pale nilipo mimi. Mnaijua njia ya kwenda huko nitakakokwenda. Toma akamuuliza, Bwana, hatujui uendako kwenye unakwenda, tutawezaje basi kujua hiyo njia? Yesu akamjibu, mimi ni njia na kweli na uzima, yani uhai. Hakuna awezaye kwenda kwa Baba ila kwa kupitia kwangu. Bwana asifiwe.
Amena.
Hii ndiyo njia Yesu amesema hakuna mtu ataenda kwa Mungu
Ati niyo nzira Yesu yavuze ko ata muntu ashobora kuja ku Mana
mimi nisipompeleka,
atari jewe ndamujanye,
mimi ni asipopitia kwangu.
Adaciye kuri jewe.
Wa mitume ni wengi,
Intumwa ni nyinshi,
lakini njia ni moja.
Ariko mugabo inzira ni imwe.
Tena njia ni Yesu, kwa njia ya kumwamini.
Kandi iyo nzira ni Yesu, Mu biciye mu nzira yo kumwizera.
Lakini kwa njia ya ndugu zetu Waislamu,
Rero inzira ya bene wacu Abayisilamu,
wao sivyo wanavyoamini hivi.
Bobo ivyo sivyo bizera.
Maana yake njia ya Yesu
Bo babona ko inzira ya Yesu,
hawakubali kwamba itawafikisha,
ntibemera ko inzira ya Yesu izobashikana,
Wao wanasema ni kuamini dini yao,
Bavuga ko ari ukwizera idini ryabo.
Lakini katika uchunguzi wa maandiko,
Ariko mu busesanguzi rero bw'ivyanditswe,
katika uchunguzi wa maandiko
mu busesanguzi bw'ivyanditswe,
tumeelewa kwamba wao wanasema wana njia,
turatahura ko bo bavuga ngo barafise inzira,
lakini katika ibada wanazofanya Waislamu,
Rero mu masengesho abayisilamu bagira,
kila siku wanaitafuta njia.
Iminsi yose bama bariko bararondera inzira. Arahiye.
Mtu akiwa na njia hawezi kutafuta njia.
Rero umuntu afise inzira ntashobora kurondera inzira.
Sisi hatuwezi kutafuta njia wa Kristo,
Hapana. Twebwe abakristo twe ntiturondera inzira,
lakini mwa ile njia tukoemo tutakuwa makini tusiiache.
Ati twebwe irya nzira rero twebwe dufise turagaba cane kugira ngo ntituyitakaze.
Lakini hatuwezi kusema eti tunaitafuta.
Ariko ntitushobora kuvuga ngo turiko turarondera inzira.
Hapana, tulishakuwa nayo.
Twebwe twararonse inzira.
Sasa ndugu zetu wao wangali wanatafuta paka leo.
Rero bagenzi bacu abayisilamu nabo baracariko bararondera inzira, ntibarayironka.
Ukisoma Qur'ani, ukitizama hii Qur'ani hii, yani kwenye Qur'ani
Usomye muri Korani, uravye iyi Korani, ati ishapitre irufatiro muri Korani ivuga ngo
inasema hivi: Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim wala dhalin.
Harahiye. Harahiye none.
Hiyo ndo sura ya msingi katika Qur'an.
Ati ico iyo niyo chapitre y'urufatiro muri Korani.
Na kama haujui hii sura hausali chochote.
Ico gice utakizi ntaco ufise uba uriko urasenga.
Kwa hiyo ukisoma mstari wa 6 na wa 7,
Usomye rero umurongo wa gatandatu n'uw'indwi,
ile wakati wanafunga swala,
igihe bafunga swala njo
kule kufanya hivi wako wanasali,
kirya gihe rero bariko barasenga,
wanasema hivi: Mwenyezi Mungu tuongoze njia iliyonyooka.
Aha ngo bavuga ngo Mana turongorere mu nzira igororotse,
njia ya wale uliowaneemesha.
Ngo inzira y'abaha abandi wagiriye ubuntu.
Sasa asubuhi, magharibi, kila siku wanasali mara tano kwa siku.
Mu gatondo no ku mugoroba basenga kangahe?
Mara tano kwa siku.
Yani basenga gatanu ku munsi, bo baguma barondera inzira.
Sasa kila siku miaka na miaka wanaomba tuongoze njia iliyonyooka.
Ati imyaka n'imyaniko, imyaka yose baguma barondera inzira.
Sasa njia ya wale uliowaneemesha,
Ati kandi inzira y'aba bandi wagiriye ubuntu.
Ni kusema Waislamu hawajaneemeshwa bado.
Ati rero abayisilamu bisigura ko bataragirwa ubuntu.
Kwa hiyo maandiko yanaonyesha kwamba wanatafuta njia, tuongoze njia iliyonyooka.
Ati vyanditswe vyerekana ko bariko bararondera inzira ngo turongorere mu nzira igororotse.
Mara nyingi tunawauliza, sasa ni siku gani mtaipata hiyo njia?
Igihe rero kenshi turababaza, ni ryari muzoronka iyo nzira?
Hawana majibu.
Nta nyishu bafise.
Oh, unaona ni njia, matendo, matendo.
Ngo urabona ngo inzira, ngo ibikorwa.
Hayo matendo hautayafanya yawe mazuri
None ivyo bikorwa ntuzobikora ngo bibe vyiza
kuliko kuendelea uko unatafuta njia. Hiyo sala haina maana tena kwako.
aho wobandanya urondera inzira? Ati rero iryo sengesho ntaco rimaze.
Ni kusema hivi ni mambo, ni sala walipewa tu, lakini hawajui wenye wako wanaomba.
Bivuga ko ari isengesho bahawe mugo batazi ico risigura.
Ukisoma tena kwenye sura ya 5 katika Qur'ani,
Ati usomye rero mu gice ca gatanu muri Korani,
aya ya 35,
ati
aya ya 35,
igice ca 35,
sura ya 5
gatanu
35,
35, Korani ivuga ngo
Qur'ani inasema hivi: enyi mlioamini,
ati mwebwe mwizeye, atawe bivuze abayisilamu,
inasema Waislamu, mcheni Mwenyezi Mungu na tafuteni njia ya kufikiria pepo yake.
mwubahe Imana Kandi murondere inzira yo gushika mw'ijuru ryiwe.
Unaona sasa, ni kusema pamoja na kuwa ni Waislamu, lakini wanaambiwa watafute njia ya kufika.
Uravyumva rero, hamwe no kuba ari abayisilamu, Barabwiwe ngo barondere inzira ishika.
Sasa sisi Wakristo hiyo njia tunayo tayari.
Rero twebwe abakristo iyo nzira turayifise, twarayironse.
Sasa watatafutaje na wakati sisi tunajua tuko nayo na wenzetu wanaendelea kutafuta?
Ne twebwe borondera gute mugabo twebwe inzira twebwe twe tuba turayifise, ati bobo nibo baguma barondera.
Kumbe tunakuja kuwaambia bana, msiendelee kutafuta njia, ndo hii iko hapa.
Ya Haleluya! Ati rero tuje kubabwira ngo nimubandanye muyirondera, twe twarayironse, ngiyi, nimuze.
Umeona? Kwa hiyo ndio hapo tunaona kama ndugu zetu bado wanaendelea kutafuta, hawajui kwenye wako wanaenda.
Ati turabona bo babandanya kuyirondera, ariko ntibazi aho bayironderera.
Maana yake wamepotea, Wamepotea njia, bado wangali wanatafuta.
Bobo rero barazimiye. Barazimiye inzira. Baracarondeza.
Kwa hiyo sasa tunarudia kwenye ile sura ya kwanza, kwa ule mstari wa 7
Turagarutse rero ku gice ca mbere, kuri urya murongo w'indwi.
Inasema hivi: tuongoze kwenye njia iliyonyooka, njia ya wale uliowaneemesha.
Aha, bango bavuga ngo turongorere mu nzira igororotse, atari ku inzira yaba ari ku inzira ya ba bandi wagiriye ubuntu.
Aha, sasa wale walioneemeshwa ni wakina nani?
Aha, aho rero harahiye. Ati none barya abantu bagiriwe ubuntu ni bande?
Ukisoma kwenye Yohana katika Biblia
Usomye muri Yohana muri Bibiliya
sura ya kwanza
mu gice ca mbere
mstari wa 16 na wa 17,
umurongo wa 16 na 17,
Biblia inasema hivi, inasema kwa kuwa tulipokea neema juu ya neema.
Bibiliya ikavuga ngo Ehe, ngo kuko twagiriwe ubuntu bwerekeranye n'ubundi.
Maana yake katika utimilifu wa Yesu
Rero mu kuzura kose kwa Yesu
tulipokea neema juu ya neema.
Ehe, twagiriwe ubuntu bwerekeranye n'ubundi.
17 inasema, inasema hivi, Musa alikuja na sheria kwa njia ya Torati,
17 havuga ngo ati Mose yaje n'ivyagezwe mu buryo bw'ivyagezwe,
lakini neema na kweli
Ati rero ubuntu n'ukuri
vimekuja kwa mkono wa Yesu Kristo.
Yaje mu kiboko kwa Yesu.
Aha, kumbe wenye wanamwamini Yesu wamepokea neema.
Gabundi Rero abizeye Yesu bakiriye ubuntu. Haleluya!
Aha, mmepokea neema juu ya neema. Waliopokea neema juu ya neema ni wale wamemwamini Yesu Kristo.
Atabagiriwe ubuntu bwerekeranye n'ubundi buntu ni barya bakiriye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza.
Tena kingine, Yesu alisema hivi, kuna njia mbili, kuna njia iendayo uzimani
Ati kandi ikindi, Yesu yavuze ngo hariho inzira zibiri, hari inzira ija mu bugingo
na kuna njia inaenda kwenye mauti ya milele.
Ati hariho iyindi nzira ija mu rupfu rw'ibihe bidashira.
Ukisoma Mathayo 7:13 na 14,
Ati usomye Matayo 7:13 na 14,
Biblia inaonyesha wazi, Inasema ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba,
Bibiliya irabifobora. Ati mwinjire muciye mu nzira yaga.
Njia nyembamba
Ati rero iyo nzira yaga
inaenda uzimani,
ija mu bugingo,
lakini njia pana inaenda upotevuni.
Ati ariko iyo nzira yagutse nayo igenda mu mahonero.
Umeona sasa, kumbe dini ni nyingi,
Rero amadini ni menshi, Ariko inzira nazo ni zibiri.
lakini njia ni mbili. Unaweza kuwa uko na dini, kumbe dini yako iko kwenye njia pana, unaenda upotevuni.
Urashobora kuba ufise idini, kumbe idini ryawe riri mu nzira yagutse, ukaba ugiye kuzimira.
Kama dini yako haina emo Yesu,
Nimba idini ryawe ritarimwo Yesu, ukaba udasenga mu izina rya Yesu, ukaba utamwizera Yesu,
hauombi kwa jina la Yesu, haumwamini Yesu, ni kusema hiyo dini inakupeleka kwenye upotevu.
Ehe, iyo ni ukuvuga ko iyo dini rero ririko rigutwara mu buzimire.
Tunaendelea, Ni kusema hivi sasa, tukisoma katika Korani,
Turabandanya. Dusomye muri Korani,
tukisoma katika Korani, Waislamu wanasema kwamba njia yao iko sawa.
Ati dusomye muri Korani, abamizirima bavuga yuko inzira yabo imeze neza.
Lakini tukichunguza katika maandiko ya Korani,
Ariko kandi tugiye gusesangura mu vyanditswe vya Korani,
tunakuta kwamba njia ya dini hiyo ya Kiislamu shetani ameikalia.
Dusanga rero iyo nzira nyene y'abayisilamu Satani yarayicariye.
Ameikalia.
Atayicayeko.
Tukisoma sura ya 7
Dusomye rero mu gice c'indwi
aya ya 16
umurongo wa 16,
inasema hivi, shetani
ivuga ngo ico gitabo citwa ngo aho hantu usomye?
Ni surati Araf, Al-Araf, sura ya 7 mstari wa 16.
Sawa.
Maneno yanasema hivi,
Ati amajambo avuga ngo
aha, akasema shetani, kwa kuwa umenihukumia upotofu,
ngo shetani aca aravuga, ati kubera ko wanciriye urubanza,
basi nitawavizia Nitawaikalia katika njia yako iliyonyooka wale waja wako ili niwapoteze. Kisha nitawazukia mbele yao na nyuma yao na kuliani kwao na kushotoni kwao, wala hutawakuta wengi wao wenye shukurani. Ni kusema hivi, shetani anawaikalia Waislamu kwenye njia yao,
Ngo ni ukuvuga ngo shetani yicaye mu nzira yabo,
eti ni njia iliyonyooka.
Ngo ni inzira yo ngo igororotse.
Atawaikalia waja wa Mwenyezi Mungu kwenye njia iliyonyooka awapoteze.
Ngo azokwicarira abo bantu bavuga ko bubaha Imana ngo kugira ngo abazimize.
Ndio gisi ameahidi kwenye Qur'ani.
Niko shetani yasezeranye ngaha muri Korani.
Ni kusema mbele na nyuma, kushoto na kuume, amekaa kabisa.
Imbere n'inyuma, mu kuryo no kumoso.
Lakini upande wetu huku kwa hii njia yetu,
Ati ariko twebwe rero iwacu mu nzira y'iwacu,
ukisoma kwenye Biblia Yohana 10,
usomye muri Bibiliya 10,
Biblia inasema kwenye mstari wa 27 na 28, Yohana 10,
Ati Yohana 10,
ukisoma mstari wa 27
umurongo wa 27 na 28
na 28, maneno yanasema hivi. Maneno yanasema hivi: kondoo wangu huisikia sauti yangu,
Ati intama zanje zirumva ijwi ryanje, kandi jewe ndabazi, Kandi barankurikira,
mimi nawajua, nao hunifuata. Mimi nawapa uhai wa milele,
kandi ndabaha ubugingo butazoshira,
nao hawatapotea milele,
kandi nabo ntibazozimira,
wala hakuna mtu atakayeweza kuwatoa mkononi mwangu.
Ati kandi nta muntu n'umwe azoshobora kubakura mu maboko yanje. Haleluya.
Ni kusema Bwana Yesu
Ni ukuvuga rero Umwami Yesu umwizeye, kubera ari we nzira, avuga ngo
ukimwamini, kwa sababu yeye ndiye njia, anasema hivi, wewe unakuwa kondoo wake,
wowe ubaye intama yiwe,
tena unasikia sauti yake.
Kandi wumva ijwi ryiwe.
Lakini ukikataa kusikia sauti yake, maana yake wewe ni wa kupotea.
Iyo rero wanse kumva ijwi ryiwe, Wewe uri uwo kuzimira.
Lakini ukiisikia, unakuwa kondoo wake, na yeye anakupa uzima wa milele, tena hautapotea tena hakuna mtu atakayekutoa kwenye mkono wake.
Ariko uryumvise, ubaye intama yiwe, nawe aca aguha ubuzima butazoshira, kandi ntuzozimira, Kandi nta muntu umwe azogukura mu kuboko kwiwe.
Ni kusema ni njia yenye iko na assurance,
Haleluya. Ati iyo niyo nzira rero ifise igihamya,
maana yake ni njia iko thabiti, imesimama vizuri.
Ni inzira ihagaze neza.
Lakini njia ya ndugu zetu,
Iyi nzira rero ya bagenzi bacu, shetani yarayicayeko, ati imbere n'inyuma, ati mu kuryo no mu kubamfu,
shetani ameikalia mbele na nyuma, mbele na nyuma, na kushoto na kuume, kusudi awapoteze.
Kugira ngo abazimize abo n'abayisilamu.
Sasa utachagua njia ya kweli.
None wewe ucagura inzira iyahe?
Unachagua njia gani wenye uko unanisikia?
Wewe unkurikirana uhisemo inzira iyihe?
Je, utachagua ya Yesu
Wewe none uhitamwo inzira ya Yesu
au utachagua hiyo njia ya Kiislamu?
Canke urahitamwo iyo nzira y'abayisilamu?
Lakini njia halisi ni ya Yesu.
Ariko inzira nziza ni ya Yesu.
Kwa hiyo nawataka Waislamu wamwamini Yesu,
Jewe rero kubw'ivyo nshaka ko abayisilamu bizera Yesu, baronke ubuzima butazoshira, Kandi shetani nta kintu azobagira.
wapate uzima wa milele, na shetani hata wachezea. Na mwisho ni uzima wa milele.
Kandi iherezo ni ubuzima budahera.
Lakini ndugu zetu,
Ariko bene data, Korowani ikibabwira ngo
Korani inasema wala hakuna yeyote
nta muntu n'umwe mu bayisilamu
katika Waislamu ila atafikia jehanamu.
Ati nta muntu n'umwe mu bayisilamu
Lazima afikie jehanamu.
Ati bose bazoherera mu muriro.
Ni hukumu ya Mola wao, ameisha sema kwenye Qur'ani.
Ati mu yandi majambo umuriro wa Gehinomu abamizima ntawe uzowukwepa, ati kuko Imana yabo yabageneye kuja bacira urubanza rwo kuja mu muriro.
Ukisoma sura ya 19, Suratul Maryam,
Ati usomye mu gice ca 19,
mstari wa 71
umurongo wa 71
mpaka uteremke mpaka 73,
umanuke 73,
utaona hayo mambo.
Urabona ivyo bintu.
Inasema wameisha katiwa hukumu.
Ngo baraciriwe urubanza.
Sasa vile wangali hai wanatembea,
Rero kuba bakigendagenda,
wanatakiwa wamwamini Yesu wangali wazima,
bakwiye kwizera Yesu bakiri bazima, kuko nibapfa ntibazihana kandi,
maana wakifa hawatatubu tena, kwa sababu Qur'ani inasema wala hakuna yeyote katika ninyi ila ni wenye kuifikia hiyo jehanamu.
Kuko Korani ivuga ngo nta n'umwe muri mwebwe azovamwo, mwese muzoja mu muriro.
Kisha Maelezo ya aya inasema hivi.
Hanyuma Hanyuma rero ubusobanuro bw'umurongo buvuga ngo
Inasema hivi, wanaokwenda jehanamu na wenye wanakwenda peponi, eti wote wanapita kwenye njia moja.
atabaja muri gehinomu n'abaja mu ijuru, Bose baca mu nzira imwe.
Kisha ule mwenye ataenda jehanamu kisha anaanguka ndo anadumbukia kwenye jehanamu.
Atujya Araja muri gehinomu agaca atibuka.
Asa ndo anaingia.
Ati niho rero yinjiye.
Yesu amesema njia ni mbili.
Yesu yavuze ngo inzira ni zibiri.
Mwenye haki hawezi kupita njia ya waovu.
Umugororotsi ntashobora guca mu nzira y'abanyabyaha.
Hapana.
Hapana. Kirazira.
Lakini wao wanasema njia ni moja, Eti inaitwa Swiratwa, hiyo njia Inapita njia moja.
Ariko bo bavuga ngo inzira ni imwe. Ngo yitwa Siratwa. Harahiye.
Wote wenye kwenda peponi na wenye kwenda jehanamu wote wanapita njia moja.
Ngo abagenda mu muriro n'abaja mu ijuru ngo bose baja baca hamwe.
Unasikia hapo ni tofauti.
Ati urabona ko bitandukanye.
Lakini hii Qur'ani,
Rero iyi Korani,
hii Qur'ani hii na yenyewe katika maelezo ya hizo aya inasema hivi,
iyi nyene muriko muraraba, nawe nyene mu busobanuro bw'iyo mirongo ivuga uko:
Mwenyezi Mungu atamwambia mtu,
Ati Imana izobwira umuntu,
rukia katika jehanamu,
ngo simbira mu muriro.
Na huyo mtu akirukia kwenye jehanamu,
Kandi uwo muntu niyasimbira mu muriro,
atapaona ni mahali pazuri sana.
Kandi azoca abona ko ari ahantu heza. Uwo ni Allah avuga ivyo, bakunzi ba Arimaso TV.
Unasikia hivyo vitu?
Ati muravyumva ivyo bintu?
Maelezo ya hii sura ya 19 aya ya 71 mpaka 73.
Ego.
Katika hii Qur'ani wanaoleta ufafanuzi huo.
Ata muri iyi Korani rero barazana ubwo busobanuro.
Wanasema kwamba Mwenyezi Mungu atamwambia mtu rukia kwenye jehanamu,
Ngo Mwenyezi Mungu uwo nyene Allah ngo azobwira umuntu ngo simbira muri gehinomu.
Allah. Naye akirukia emo ataona ni mahali pazuri papendezapo.
Ngo hamayo niyasimbirayo, ngo azobona ko ari ahantu heza.
Ni kusema Waislamu wao wao wanazani watapona, kumbe Allah yeye anajua ni mahali pa kupendeza.
Ni ukuvuga ko abayisilamu ubwabo Bobo bibaza ngo bazokira, ngo kandi Allah ariyo mana yabo, ngo yo ibona ko ariho hantu habereye.
Jamani, kweli jehanamu ni mahali pa kupendeza?
Bagenzi, mu vy'ukuri gehinomu ni ahantu habereye?
Tukisoma au tukifundisha hivi, hatuna mpango wa kuwatukana.
Dusomye canke tukigisha ibi, si umugambi wo kubatuka.
Maana huwa wanasema hey, wanatukana, wanakashifu dini.
Ati bo bavuga ngo turabatuka, ngo turarogota ku idini ryabo.
Hapana. Tunasoma maandiko.
Dusoma ivyanditswe.
Hii ni Qurani, sikuandika mimi.
Iyo ni Korani, je ntavyo nanditse.
Hizi zote, na hii. Na hii ni Qurani, sikuandika mimi.
Ati zose ni Korani, je sije nazanditse.
Hata Biblia mimi sikuiandika.
Na Bibiliya sije nayanditse.
Sisi sote tunasoma vitabu.
Twebwe dusoma ibitabo.
Kwa hiyo tumetaka kuwaambia wamwamini Yesu.
Dushaka kubabwira bizere Yesu.
Hii ndio njia inayemo neema.
Iyi niyo nzira irimwo ubuntu.
Hamna emo hukumu.
Nta rubanza ruriyo.
Hata ukisoma Warumi
Naho wosoma Abaroma igice c'umunani murongo wa mbere, Bibiliya ivuga ngo
sura ya 8 mstari wa kwanza, Biblia inasema wote walio katika Kristo Yesu
ati abari muri Kristo Yesu bose
hawako chini ya hukumu.
nta rubanza ruzobatsinda.
Hakuna hukumu ya adhabu iliyo katika watu walio katika Kristo Yesu.
Nta rubanza na rumwe ruzoba ku bantu bari muri Kristo Yesu.
Kwa hiyo nilitaka tu kukuambia kwa machache,
Ati nashatse kukubwira mu ncamake, Muisilamu uri kuranyumviriza, cungura umwanya, reka kwibohera ku idini.
Muislamu mwenye unanisikia, komboa muda, acha kung'ang'ania dini. Dini haitakusaidia, dini haiwezi kukuokoa, lakini Mwokozi ni Yesu, Ndiyo njia ya pekee.
Idini ntaco izogufasha, idini izogukiza, ariko umukiza ni Yesu. Niyo nzira yonyene.
Mwenyewe amesema, hakuna mtu ataenda kule kwa Baba mimi nisipompeleka.
Wenyene ubwiwe yavuze, nta muntu azoja kuri Data ntamujanye.
Asante kwa kunisikiliza. Karibuni, kama kuna mtu anaweza kuwa iko na swali, karibu.
Murakoze kunyumviriza. Ati karibu umuntu afise ikibazo. Bakunzi ba Arimaso TV, dushimiye umuntu wese yariko aradukurikirana. Mbibutsa gukora subscribe canke s'abonner, biterwa na telefone yawe ko yanditse. Kandi ibi biganiro mu bisharinge, mugire abantu benshi mubirungikiye kugira ngo nabo bashobore kwiga, bashobore gutahura. Naha turangirije kino gice ca kino kiganiro. Mu kanya turaza gushiraho ibibazo, hanyuma kandi nawe andika muri commentaire ibibazo ubaza uno mwarimu, hanyuma ndazi azovyishura. Naho utaha rero mu kwishura ibibazo canke mu kubaza ibibazo umwarimu. Murakoze, ciao ciao.
Mu Ukaba ukoresha imashini ordinateur, telefone Android, ntucike ubutumwa bwiza n'ibiganiro kuri Arimaso TV, arivyo Yesu arakiza, Himbaza Time, Interview, Gospel Music. Gukwiza isi yose ubutumwa bwiza hamwe na Arimaso TV.